Tangaye bwana, mtu tuendelee kuteseka, hela za kwetu wenyewe tunazo ndani.
Ah. I say.
Vunja basi.
SUV.
Sasa.
Ah. I say.
Na hapa tukivunja leo tule kwanza nyama. Sasa Mungu umekubali mtu nimekuletea bwana, vunja tupate hata chakula bwana.
Malengo yanafeli yani. Sawa, kesho kesho kutwa mume wangu ana msimamo, ndio maana tunashindwa kuendelea. Sawa. Oh. Si.
Na leo kama nilivyosema tunakula nyama.
Eh. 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 Mbona mna kitu?
Ndio nini sasa?
Ha. Eh. Ha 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 ha. Eti 500 tu.
Hey.
Au hela ndio umechukua mao?
Mungu ndio umechukua hela.
Nimechukua sasa nimepeleka wapi? Wewe umeniona hapa mimi ndo nilikuwa navunja hapa sasa nimepeleka wapi?
Sema ukweli. Sema tu ukweli. Kwa sababu sasa nani atakayekuwa amechukua? Yaani mimi ndo nimechukua hizo pesa, ningekulazimisha hapa tuvunje. Mimi nilisema tokea mwanzo, kibubu gani mtu mtobo mkubwa hivi? Ah. Umechukua hela.
Sasa nitachukua nitapeleka wapi mke wangu? Eh? Si mimi ndio nilikuwa naweka hapa ili tuweze kutimiza malengo.
Sasa zimeenda wapi?
Sijachukua mimi kweli nakwambia ni yule jamaa mimi na wasiwasi naye. Unajua yule jamaa nimesikia stori zake nyingi sana.
Bwana, stori gani hela itakuwa umechukua bwana?
Sasa nimechukua nimepeleka wapi? Nimepeleka wapi? Mimi si ndo nimevunja kibubu hapa. Unajua mzee Nyoni aliniambia kuhusiana na tabia za yule jamaa yule fundi seremala yule.
Kwamba
Yule jamaa sio mtu mzuri, anapenda vitu vya ushirikina. Inawezekana ndo sijui ametufanya chuma ulete.
hivi unajua usinitanie wewe, usinitanie kabisa. Yaani siku zote tunajibana bana hapa tu. Hamna tumeoleta hamna nini hela umechukua wewe.
Nimechukua nimepeleka wapi?
Ndio nikuulize sasa.
Nimechukua nimepeleka wapi?
Sasa mume wangu tunafanyaje?
Si.
Na mimi njaa inaniuma sana.
Hebu chukua nani, chukua hii 500 hapo, uangalie miogo minne hapo. Upige na maji hapo, alafu mimi nitaangalia ustaarabu mwingine.
Sasa miogo yenyewe midogo nitashiba nini?
Yaani ndio hivyo, hatuna jinsi mke wangu, itabidi tuvumilie tu. Sasa tutafanyaje? Pole mke wangu. Ucheke kwa mama nani? Kwa mama Mkulia ndio ana miogo mizuri hapo.
Miogo yenyewe ni midogo.
Yaani kula tu wewe mke wangu, pole. Shenzi.
Karibu.
Ah, asante dada.
Nipe habari.
Safi tu, sijui mmeshindaje.
Tunashukuru Mungu sipo.
Mjomba yuko wapi?
Anazurura zurura utamuona hata hapa.
Mimi kuna jambo ambalo limenileta hapa.
Nipe habari.
Nafikiri unafahamu kwamba ishu zangu ambazo nazopiga ni ishu fulani hivi za udalali. Yaani kwa mfano kama mtu akitaka gari nini, kama linapatikana basi haraka iwezekanavyo analipata, lakini kama kiwanja, na mfano mzuri umeona jinsi gani nilivyoshughulikia mpaka kiwanja chako umekipata.
Mimi nashukuru Mungu.
Sasa kuna mzee mmoja hivi alinifuata. Huyu mzee ni wa hapa hapa mtaani, lakini ni kwamba huyu mzee anauza kiwanja chake ambacho ni miguu 40 kwa 40, tofauti na kipindi kile ambacho nilichokufanyia wewe mpango cha 25 kwa 30, lakini cha sasa hivi ni 40 kwa 40.
Ndio. 25. Yeah.
Na uzuri ni kwamba ana shida, yaani shida ni kwamba anauguliwa na mke wake.
Na bei yake ambayo alioniambia ni kwamba anauza kiwanja kwa shilingi 600,000, ila kama utakuwa na advance, yani kitangulizi, unaweza ukampatia hata 200,000 alafu baadaye ukammalizia. Nikasema mtu wa kwanza hapa kwenda kumcheki ni dada yangu. Na kipo sehemu nzuri ambazo huduma zote zinapatikana. Maji yapo, umeme upo, lakini pia kuna mpango ni kwamba hospitali itajengwa hivi karibuni.
Huwezi amini, yani hapa nikikwambia sina hata hela. Yaani mimi nimefulia lakini nakitamani. Lakini kuna rafiki yangu juzi tu katoka kuniambia, "Hey, Manani wewe umepata kiwanja kwa shilingi ngapi?" Nikamwambia mimi nimepata kwa 900,000. Basi ukipata cha bei ndogo niambie, mtu ambaye anataka kulipa ni taratibu. Sio mbaya, twende tukamwambie.
Kama yupo karibu tunaweza tukaenda.
Ah, yule uhakika. Mimi aliniambia muda wowote ukipata hicho kiwanja cha kulipa kidogo kidogo na umesema 200,000.
Uhakika.
Ah, yule uhakika. Wewe twende tu.
Basi kama uhakika tunaweza tukaenda kumuona.
Sio mbaya, ngoja mimi nirudishie mlango.
Changamkie fursa, unajua tena mimi mwenyewe mambo hayajakaa vizuri.
Wa kumwamsha bani. Poa.
Na usiniweke sasa.
Hapa nilipokuambia kwa jirani yangu. Helena. Helena. Helena.
Oh. Karibuni.
Asante shoga yangu. Huyu ndo kakaangu nilokuambia kuhusu swala la kiwanja. Alonitafutia mimi na sasa hivi kapata kiwanja kingine kwa bei nafuu zaidi.
Tena dada yangu ni kwamba kiwanja kipo na uzuri ni kwamba viwanja vyote vimepimwa. Lakini pia ni kwamba huduma zote muhimu zinapatikana. Maji yapo karibu, umeme pia upo karibu. Tunajua kwamba uwezo kukaa sehemu ambayo haina huduma muhimu. Kwa hiyo usijali. Na kizuri ni kwamba mwenyewe anahitaji 200,000 tu kwa sababu ana matatizo. Kwa hiyo tunaweza tukamaliza alafu kila kitu kikawa sawa.
Ofa hiyo shoga yangu, 200,000 tu.
Yaani sijui hata nisemee.
Kwa nini?
Unajua naona hadi aibu. Shoga yangu, hapo unavyoniona nina matatizo. Mamangu yuko Muhimbili anaumwa hoi. Na ile hela ambayo ndo nilikuwa natarajia ninunulie hicho kiwanja nimemtumia yeye. Hapo unavyoniona sina hata senti 5 ya shaba.
Mimi niliona nije kutonye tu, maana uliniambia kila nikipata kiwanja nije nikwambie shoga yangu, na hiki kimepatikana cha bei rahisi zaidi ya ile. Basi sawa. Sisi tunaenda.
Haya, karibuni tena.
Ah, kweli.
Kibubu kile kiko fresh kabisa. Na labda nikuongezee tu. Kile kibubu amenitengenezea muumini mwenzangu wa kanisani.
We.
Na tumekipigia maombi kwa mambo ya chumolete hakuna tena. Kwa hiyo mambo ya chumolete hakuna, na ninachoamini kwamba sasa hivi tunaenda kutimiza malengo. Kibubu hichi tukivunja kiwanja, tukivunja tunajenga. Umeona mambo atakavyokuwa mazuri.
Se. Ila kabla sijasema mengi. Kibubu chenyewe kiko wapi?
Kibubu mimi nimekiweka ndani.
Ndani.
Kwani nilivyopitiza nacho hapo hujaona?
Hamna, nilikuwa nimelala mimi hapa, kwa hiyo sijakuona.
Au nikakuletea?
Hamna haja tu. Kama kipo ndani, mimi sinaamini kwamba kitakuwa kipo ndani. Kipo ndani.
Sema kama unataka ukione.
Hamna, sitakiona baadaye jamaa, tunaenda ndani.
Sasa je, yaani mume wangu sasa hivi nina imani kabisa tunapata kiwanja na tunafanya mambo makubwa. Tena mimi nahisi hapa mtaani nakwambia nitakuwa natamba kidogo angalau mke wa Joshua. Unajua hatuna kitu. Sasa hivi watu wanatudharau.
I say, hiyo swala inaniumiza sana. Ila utavimba tu mke wa Joshua.
Basi mume wangu nimefurahi.
Hata wewe mwenyewe nimefurahi sana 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 kwa sababu kama kimepigiwa maombi alafu jamaa aliyekutengeneza sio chuma ulete, yani hapo maendeleo ni uhakika ni.
Kabisa.
Ila cha msingi kitu ambacho ningependa kukwambia ni kwamba ili tutimize malengo Itabidi nipambane hata kama kazini kitokea overtime nifanye yani. Muda wa kawaida kutoka kazini labda kama ni saa 12, itabidi hata kama nikiambiwa kwamba mpaka saa 5 ili mradi hela iongezewe, itabidi nipige kazi.
Hilo nitafikiria.
Sasa si tunataka tuendelee jamani, unaenda kufikiria nini au uniamini?
Nakuamini.
Sasa
Yaani sasa hivi naomba tu tufanye kweli.
tutafanya kweli.
Yaani nimefurahi.
Una akili sana.
Amwe, wewe subiri tu mwenyewe utaona.
Wacha Elena mwenyewe. Elena. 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 Nanga umeacha.
Mbona umekaa hapa?
Nasema acha nipunge upepo kidogo hapa. Sababu baada ya kufika hapa nimeita Elena, Elena, Elena. Simoni mtu. Sasa nitafanyaje? Nasema inawezekana mama ameenda kuzunguka zunguka, acha tu tulie tumpunge upepo.
Mimi niko hapo nyuma kwa fundi naenda kuchukulia nguo zako.
Ah, sawa vipi? Wamenani wameshona?
Wameshona hivyo hivyo.
Zimefaa.
Kawaida. Si unajua tena mafundi wako.
Sasa unalipa hela wakati yani nguo hazijafaa.
Sasa nitafanyaje?
Shida kweli kweli. Alafu kuna swala fulani nilikuwa nataka niongelee. Unajua sio mara ya kwanza nikirudi nakuta mlango upo wazi. Mbona unapenda kuacha mlango wazi siku hizi? Au umesahau Buguruni?
Sasa ushasema Buguruni, huku ni Buguruni.
Hata kama sio Buguruni, maana mlango ulivyokuwa umeacha wazi, mtu anaweza kaingia akakomba kila kitu ndani huko.
Unajua unasema hivyo kwa sababu hujawahi kushinda hapa. Yaani hapa sio kama Buguruni. Kule Buguruni kama vile ukianika nguo mtu kashanua. Ukiweka hicho, ukiacha hata viatu nje ushabeba. Lakini hapa hakuna wizi. Tena mtu akijaribu kuingia nyumbani kwa mtu kuiba, hakuna kwenda polisi wala sijui aitwe nani. Ni anachomwa watu mpaka anateketea.
We,
Kwani ukusikia tukio la hapo nyuma?
nitasikia wapi jamani? Mara nyingi mimi sinashinda kazini.
Yaani ule mwizi ni walimchoma moto. Yaani kabaki jivu.
Basi kuna hatari.
Kwa hiyo yani huku mimi natokaga na mlango huu unaacha wazi, hakuna anayeingia kuiba chochote.
Sawa, kama ndo hivyo. Mama Elena mazingira. Soma mazingira mitabisha tena. Ila angalia, si wakaja wakakomba vitu vyetu bure humu ndani. Naomba nikiende.
Haya. Njoo basi ndani tuongee.
Umeendelea kitu kizuri humo ndani au nini? Haya. Sasa hapa nataka nikamcheki Bwana Juma, mzee wa madili hapa mjini.
Madili ya hela.
Sasa kuna madili gani zaidi ya madili ya hela jamani?
Bwana ukitoka na mimi naenda hapo gengeni kununua mafuta ya taa.
Utatoka?
Mafuta ya taa ndani yameisha.
Ah. Okay. Sawa. Haya. Basi sio mbaya. Nataka niwahi hapo. Fike fasta fasta tuangalie jamaa atakuwa na mwelekeo. Ah. Sawa wewe tena.
Si utawahi kurudi leo?
Nitawahi kurudi ndio, nitajitahidi kwa kurudi. Da. Mbarikiwa jamani. Elena taniua kwa mahaba. Basi baadaye.
Haya bwana, kazi njema.
Asante.
Kwangu.